Ah, good morning, class.
My baby, good morning. Itika, how are you?
We, nilikukataza hiyo tabia, Zuchu. Am I looking like you are nini? Baby. Usinitange baby, mimi si baby wako. Hadi kama umenicrushia, mimi si baby wako. Ehe. Na class ni ya ma bad boys na ma bad girls. Nyinyi ndio mnajisikianga huko juu sasa ni shule ya celebrity. Eh? Mnajisikia vile mnaweza. Yeah. Eh? Leo nawaita register. Leo nawaita register. Hebu acha kwanza ni ngoja niwaite register polepole. Na wewe kijana uko hapo nyuma, sijawahi kuona hii class. Unaitwa nani? Aya, unaitangwa J once again. Na mbona uko hapo nyuma, J once again?
Bencher ndani ya S class, backbencher ndani ya bencher ndani ya
Na nakuuliza kani backbencher na ni ya S class. Unaitangwa kwanza nani wewe kijana? Unajua na sijai kuona kwa hii class, wewe ni notorious. Nilisikianga hivyo. Unaitangwa nani?
Ni tati lyrically ni long name mostly.
So unaitangwa Toxic. Ray, Ray, acha nikuitange tu hiyo T. Because siwezani na Toxic riylikali. Na nisikuone class, hebu toka. We, ako hapo kijana. Mejja, hebu peleka hii kijana staff room.
Chauffeurs die safari najipeleka.
Ati safari unajipeleka? Kijana nitakugonga. Kijana nitakugonga. Ngoja niwaite. Kila mtu ako present. Ehe. Acha niandike watu wenye wako present. Biro yangu imeenda wapi? Ah. Huyu kijana mwenye anakuanga na biro ako wapi? Hayuko. Hata na yuko class. Acha nimpigie. Halo. Lil Maina. Uko wapi?
Niko club na mapeng wanataka kunitrace, usitense mimi na kamsai.
Ati uko kwa bar?
Data Tenje inadai lakini usitoke mimi.
Nataka biro. Unafanya nini kwa bar?
Na sina ID na banza akiuliza we mshow mimi nitakamsai.
Ati unakaa msai?
Sita sita sita.
Unafanya nini kwa bar?
Club.
Huyu kijana anafai kupigwa. So class, wewe. Wewe. Sasa ngapi unaingia class?
Saa ni saa 6. Imefika ile siku ya kukubali mi ni cheater. Tumeamkia.
Class, ni time ya CRE. Aya. Mr. William Kasoa Ruto. What are you doing? Unataka kutuambia nini leo? Yes.
Mimi ni mtu naamini Mungu. Na I have no apologies to make. Kwa kujenga kanisa, I have no apology. Mnanielewa? Na hakuna mtu nitaomba msamaha kwa kujenga kanisa. Tutajenga kanisa ya Mungu. Shetani akasirike, afanye ile anataka. Nyinyi mnanielewa? Naambiwa ati hata kwa magazeti leo ati kuna mtu anasema ati mimi najenga kanisa hapa State House. Ni kweli, mimi najenga kanisa hapa State House. Nyinyi mnanielewa? Hapa State House nilikuja nikakuta kanisa ya mabati. Kanisa ya mabati inatoshana na State House? Hata kwa maoni yenu. So, na sijengi na pesa ya serikali, mimi najenga na pesa yangu. Hapa nitakuja kuwapeleka siku ingine twende tu.
Sasa tunasoma CRE, unataka kutengeneza kanisa. Maajabu. Amen, Pastor.